Somo linasema kuishi. Haleluya.
Amen.
Unataka kuishi. Unajua hili utake kuishi, kuna vitu vibaya utakao viache. Ili uishi, kuna namna utakao uishi maisha matakatifu. Ili uishi, lazima uwe mtu uishi katika amani, upendo na furaha. Hata kama majaribu yanaumiza kiasi gani, mwambie Mungu, wewe unajua, nitie moyo niyashinde.
Amen.
Lakini ukionesha ile jazba, hujashinda. Haleluya.
Amen.
Jaribu linapokuja lipokee. Mwambie ni saizi yangu, naliweka, unaambia na ukanyagia hapa chini, wewe uko hapa na kupiga mpira, wewe ni saizi yangu. Haleluya.
Amen.
Lakini likija ukaliumiza, hutaishi. Litakuvuruga vuruga, litakutoa nje ya kumtumikia Mungu. Ndio maana tulijifunza tukaangalia kitabu cha Warumi 8:13 inasema, mkifuata habari ya mwili mnataka kufa, bali mkificha ndani ya roho mtaishi. Kwa hiyo maana unatakiwa uishi katika roho. Ukiishi katika roho, mwili unakuwa huna nguvu. Lakini ukiishi katika mwili, roho inakuwa haina nguvu. Unabaki kila kitu unategemea nguvu yako ya mwili. Ukienda kuchimba shimo unasema, Mungu anitie nguvu mwili wangu. Hapana, utakuwa mwambie tu Mungu nitie nguvu kwenye safari yangu nayoenda kuifanya.
Amen.
Mungu atafahamu, ataanza kuujaza mwili, roho, alafu tafata mwili.
Amen.
Amina.
Amen.
Umeona? Maana mwili na roho ni watu wasioelewana. Mwili ni adui wa roho na roho ni adui wa mwili, japokuwa vyote vinaishi kwenye mtu huyu. Mwili unakuambia leo siendi kusifu. Roho inakwambia leo nataka nifanyie Mungu ibada kamili.
Amina.
Amen.
Umeona? Mwili unakuambia leo nikienda hata sitaabudu. Lakini roho inasema leo ni siku yangu, nataka nimsifu Mungu kwa nguvu zangu zote. Kwa hiyo hivi viungo viwili vinashindana.
Amen.
Lazima kimoja kife, kimoja kibaki, ili uone utukufu wa nani?
Amen.
Wa Mungu. Ndio Mungu anasema unataka kuishi. Paulo alisema neno moja nalolitaka ni hili, kuyasahau ya nyuma, nivumilie nisonge mbele, niyatazamie yaliyo mbele. Kuna vitu vinaumiza, lakini unatakiwa uviache nyuma kwa sababu unataka kuishi. Ili uonekane unaishi maisha mazuri, lazima ujitunze katika neno, ujitunze na usemi wako, ujitunze na njia zako, ujitunze na maisha yako, ili Mungu aseme na wewe.
Amina.
Amen.
Mungu hawezi kusema na mtu anayotenda dhambi. Tunajua hivyo. Kisoma kitabu cha Warumi hicho 28 inasema hivi, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Amen.
Kwa mtu anataka kuishi lazima ampende Mungu. Na ili umpende Mungu lazima ujitenge na dhambi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna neno liko kwenye Yohana. Unajua kuna mamlaka tumepewa lakini sijui kama tunasomaga sote. Liko kwenye Yohana. Unajua tumepewa amri lakini zingine sijui kama tunasomaga. Kama mnasoma ile neno mtakuwa mnalielewa. Yohana 21, Yohana 20 mstari wa 22, no 23. Wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa dhambi, na wote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa dhambi. Kwa mtu anayetaka kufunguliwa dhambi anafunguliwa dhambi. Mtu asiyotaka kufunguliwa dhambi hafunguliwi dhambi, unaigongea muhuri. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni mamlaka tumepewa. Huo ni ufunguo mwingine tumepewa na Yesu. Mtu akitaka kubadilika tunao neema kumwombea akabadilika.
Amen.
Mtu akikataa kubadilika nao neema ya kuifungia. Anaambia sasa si unataka kubadilika eh? Umeamua kuwa mchawi, acha nikufungie mchawi zaidi. Akifika akisema inanitosha, akija huku fire, tunafungua ile dhambi. Anaanza kumtumikia Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yako dhahiri, sio mimi naosema, ni kitabu. Haleluya.
Amen.
Kwa mtu anayetaka kuishi lazima aishinde dhambi. Lazima ajue namna ya kuishinda dhambi. Haleluya.
Amen.
Tutaangalia kitabu Warumi 8:14.
Na mtu aliofika Warumi 8:14. Tumefika Warumi 8:14. Nasema hivi: kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa mtu asiyotaka kufa anataka kuishi, lazima aongozwe na nani? Na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu asipokuongoza huwezi ukaishi. Utajua tofauti wa mtu wa mwili na rohoni. Wachawi akija utaonaje? Mtu mbaya akija utamuonaje? Maana zile karama za Mungu hazifanyi kazi ndani yako, kwa sababu umekombatia dini, sababu umekombatia mila, umekipa kipaumbele.
Amen.
Kwa Yesu anasema okay, wacha itumikie bahari, wacha nikae nyuma. Unapambana, mtoto wa kiume anasikia mchinjie kondoo, mchinjie mbuzi, unaendelea. Haya, siku umedondoka, yule mtoto leo umemtolea sadaka kwa mashetani, ataishi maisha gani? Kwa unatakiwa ufikirie kitu kabla hujafanya, hujakitenda. Maana unavomwangaisha mtoto na madhabahu ya kimashetani, siku kidondoka yule mtoto umemuua. Ndo anaenda kuwa mchawi kuliko hata mama yake, anaenda kuwa mshirikina kuliko hata baba yake, anaenda kuwa mwanga kushinda hata babu yake, kwa sababu mlimweka kwenye hiyo channel. Umeua uzao wako kwa mikono yako. Lakini yule anataka kuongozwa na Roho ndo ataitwa mwana wa Mungu, maana amejikana akasema, Mungu wewe, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Haleluya.
Amen.
Mtu anataka kuishi lazima ajikane, lazima atafute namna ya kumpendeza Mungu ili nafsi iishi na yeye aishi.
Amina. Amina.
Lakini kila saa ukiruhusu mabaya, hii inaingia, huyu inaingia, moyo unabeba.
Amen.
Moyo ndo kumbukumbu ya mabaya. Ndio maana Biblia inasema moyo ina ugonjwa wa kufisha. Nani aujuae moyo?
Amen.
Kwa hiyo kila kitu unachoongea inadaka hapa. Mtu anasema ba inadaka hapa. Mtu anasema ba inadaka hapa. Alafu unasema kuanzia leo mtumishi Ben simtaki hata kumuona tena. Kama ndio hivyo wanavyomsema. Hey, napita mbali. Lakini unatakiwa ujue kwanza wewe naye si mcha Mungu. Kwa nini usisugue magoti umuulize Mungu, hivi haya anayosikia kwenye masikio yangu yana ukweli?
Amen.
Na kama yana ukweli nimsaidiaje? Maana ni mtumishi mwenzetu. Kuliko umpige vita, sugua magoti muombee. Sisi tumeitwa wana wa Mungu waongozao na Roho wa Mungu. Sisi tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Kila aliyeokoka amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu neno la uzima, neno la uzima. Kwa hiyo mbegu ni neno. Haleluya. Sisi tumezoea na Mungu kwa njia ya neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukimwona mwenzako anateleza, muombee, usimpige. Maana ukimpiga kuna siku yatakurudia. Labda unawezekana wewe umepewa neema ya kumwombea, sio kumpiga. Kwa hiyo unavompiga unaiua ile huduma yake, inakuwa haina faida. Yule mtu anapita mapito, labda alikuwa anapaka na pikipiki vinayayuka tu, kumbe kuna mtumishi wenzake anampiga. Kwa hiyo itakiwa wewe uliopata huo ufunuo muombee mwenzio, ile nafsi ya mtu fulani yenyewe ipone, iweze kumtumikia Mungu. Haleluya. Sio kwa sababu ni mtumishi au ni mchungaji au ni baba wa kiroho ukawa unapata maono ya kuniombea, sasa mimi siwezi muombea, yeye ndo ananiombeaga mimi napokea.
Amen.
Hapana. Mungu akupa mafunuo ya mtumishi, akupa mafunuo ya baba yako wa kiroho, akupa mafunuo ya ndugu yako rafiki. Muombee. Umechaguliwa wewe kwa wakati huo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umechaguliwa wewe kwa wakati huo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 105 mstari wa 5. Mstari wa 4, sorry. Nitasoma Zaburi 105 mstari wa 4, nasema hivi: Takieni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu zake kinywani chake. Kwa hiyo tunatakiwa tuzikumbuke nguvu za Mungu. Mungu alitumia nguvu kubwa sana kukomboa, lakini leo tunajisahau, hatumpi Mungu kipaumbele. Tumebeba watu, tumejoliwa na watu, tutamtoleaje Mungu?
Unajua kusifu, unajua sio kwamba Mungu hana akili. Alijua watu wakitoka manyumbani yao kila mmoja amevurugwa na mwenzake, si ndio? Akasema ili hawa jamani wachangamshe, wacha niweke ibada kamili kwenye kusifu na kuabudu, kwa sababu alitujua tukitoka.
Amen.
Maana unajua kila mtu ametoka kwao na ana tabia za kwao. Mimi wewe ni Mkerewe, huyu mwingine ni Mgogo, mkiwekwa huko kila hakuna anataka kumsikiza mwenzake. Huyu akiongea Kimkerewe, huyu akiongea Kimgogo, hamuelewani. Na ndio hivyo ndoa ya watu wawili walivyo, mpaka kulala ni shughuli. Mwe mmeokoka, mwe mjaokoka, msiguano huko tu pale pale, kwa sababu hata mngetoka ukoo moja bado msingeelewana. Mungu alifanya ile siri kwa sababu zake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana Mungu akaweka kusifu na kuabudu. Kwa ukifika kule ukikuta mtumishi anasifu na kuabudu vizuri, ile fikra mawazo mabaya inamezwa. Unajikuta huzuni imeondoka, unabaki na wewe sasa, uchungu umetoka, unaanza na wewe. Mungu yu mwema. Umehama. Lakini kama hujahama, basi inaonekana lile tatizo lako ni kubwa sana. Ni bora urudi nyumbani upatane na mwenzako kwanza, afu ndio uingie kanisani.
Amen.
Maana umepewa ofa ya kusifu na kuabudu. Ni ibada kamili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni ibada ya kutosheleza. Lakini watu wanaenda kanisani wako hivyo hivyo. Unajua siku makanisa yanaigiza kila kitu. Wakijua sisi hapa ni walokole, wao sio walokole. Huko wanaigiza. Mpaka na kunena kwa lugha anaigiza. Mpaka mwingine anapatana na mtu, bwana Toma nikwambie, njoo hapa, simama hapa. Mimi nikija hapa nikisema fire, nikuwekea na mkono, wewe anguka chini, mimi nitakulipa. Watu wanaigiza mpaka karama za Mungu eti. Mtu anakuja kabisa anapatana na mtu. Bwana, nani Esther, nikwambie nakupa 20,000. Sasa nikija pale nikisema faa, chukua mdomo wako ulete huku. Igiza tu. Mimi baada ikisha na kutoa. Watu wanafanya hivyo, wanaigiza maana hawana, wamejiita. Hawajaitwa na Mungu. Ukiitwa na Mungu unapewa na macho. Mtu akija hivi unajua kabisa huyu amekuja na shida fulani na ana mawazo fulani. Hivyo ndio vipaa vya Mungu ameweka wapi? Kwenye hema lake lilikuwa lilio hai.
Amen.
Havigiziki.
Amen.
Lakini watu wanatafuta masali mpaka wanapatana watu. Wanaenda kununua makahaba huko barabarani, unajua wale vichwa vyao crazy. Na hapa sasa ukifika pale, kuja na nguo yako inaofika huko. Sawa na maviatu yako haya unajifanya kichaa. Kunywa hata na mapombe yako hata lita 200 kunywa. Ili akili yako isionekane iko vizuri, kunywa. Nikipiga fire unaweza kusema, hey, mimi nilikuwa natumikishwa, sio kwamba mimi ni kahaba, nilikuwa nimetupiwa liroho. Wapi? Watu wanaigiza. Karama ya Mungu haigizwi. Ukiwa roho unajua kabisa huu mchezo umechezwa. Haleluya.
Amen.
Mwambie Mungu atupe macho ya rohoni.
Amen.
Tumechoka kudanganywa na wanadamu.
Amen.
Sisi ni wateule wa Mungu.
Amen.
Hatudanganyiki wala hatuigiziki.
Amen.
Maana tumepewa karama na Yesu.
Amen. Amen.
Maana alimnyang'anya shetani afu akatupa sisi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana leo tunaishi. Yaani wakituona unavyopita na wasema, yaani wale wa mama wale. Yaani wale wa mama wale wanatuumiza, wanaturusha roho. Hivi huyo Mungu gani wanaomwabudu? Yaani wakiomba huku wakirudi hapa vitu vimeharibika haribika. Hivi huyo ni Mungu gani anatuharibia vitu vyetu? Karama ya Mungu haigizwagi. Unaweza ukatamka neno moja likasafiri umbali mkubwa likaokoa mtu. Juzi nilikuwa naombea mtu hapa kupitia simu, yuko Dar es Salaam, niko hapa Arusha. Nikasema hii deliverance itakuwa ni muone uso kwa uso. Sasa akianguka na atamsaidia. Alikuwa amevamiwa na majini mume. Unajua majini mume? Lugha nzuri yanaitwa majini maaba au majini maimuna, majini sharifu. Ni majini ambayo yanamiliki wanawake sana. Kwa unakuta mwanamke hataki kuolewa maana anamilikiwa na mashetani. Usiku akilala yanamtokea kama mume. Analala nayo asubuhi namwachia matumizi linapita hivi. Kwa ana majira yake ni usiku kwa asubuhi sana. Usiku sana, asubuhi sana. Unaweza ukapandishwa gari ukajikuta umefika hata Arusha. Unaweza ukajikuta umefika hata Marekani, lakini hujatoa hata 100. Maana ile roho inakusafisha yenyewe, si katika ufalme mwingine. Sasa yule mama alikuwa ametengenezewa mimba ya kimashetani. Akaambia mtumishi, mtumishi, yani hii kidole changu naona imevalishwa pete ya dhahabu.
Nimecholwa cholwa, yaani mtumishi niombee, tumbo langu kuna kipindi naona limekuwa kubwa, wakati naona nikiangalia kifua changu naona chuchu zinavimba vimba kama mtu anataka kujifungua. Nikamwambia unajua maana yake ni nini? Unamilikiwa. Kaambia unamilikiwa. Namilikiwaje? Kaambia sasa, kwani wewe ukilala usiku unakuaga mwenyewe? Maana sasa ukimwambia mtu anamilikiwa anajifanya ajui. Nikaambia sasa acha nikufungulie kidogo labda utanyea. Je, usiku ukilala unajikutaga huko mwenyewe? Kuna mtu anakuja akaambia huyo mtu ndo anaokumiliki sasa. Huko kwenye mali nyingine ya mashetani. Nikaambia hiyo sehemu huko sahihi naweza nikakuombea? Akaambia ndio mtumishi. Akaambia sawa. Shika hapo. Huku mwana anasema Mungu nisaidie tu asije akaunga, maana huu mbali ni mrefu. Na sijui yuko na mtu huko ama hayuko na mtu. Mungu nisaidie tu nimuombee vitu vimwachie. Kaeka loudspeaker na mimi nikaanza kuita upako. Mungu na ujulikane. Wewe majini mahaba natuma moto. Moto. Vitu vikalipuka lipuka huko vu vu vu. Mungu akamfungua, nikasema asante. Kama hajaanguka. Maana juaga watu kama hao ukiwaombea lazima wapige chini. Lakini namshukuru Mungu niliombea naye kwa njia ya simu, hakuanguka, hakumia, lakini ile roho na ile jini lilimwacha. Nikamrushia Yesu utukufu. Haleluya.
Amina.
Kwa kunayo faida. Kumbe paka na njia si mtu anaombewa anafunguliwa. Mimi sijaombea mtu mwenye mizimu kama hiyo na kumilikiwa na mashetani kama mke wa mtu. Sijaombeaga. Maana najuaga ile shughuli ni nzito. Kwa simu haiwezekanagi kiurahisi. Ni neema tu Mungu alinipa nikamwombea. Nilitaka nimwambie ukipata muda njoo Arusha. Sasa nikasema haya mapepo yatamsumbua sana. Kama basi Mungu nipe neema ya kumwombea, akanipa. Haleluya.
Amen.
Kwa tunatembea lakini tunaminywa na adui kwa sababu hatujui kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumuombe Mungu atupe neema ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Ukiweza kuishi hivyo nakwambia hutapigika. Yaani watakuwa kufuata hivi. Wanasema yule mtumishi yule tumwezi ni Freemason. Wanakuogopa paka wanakutakatia na majina mabaya ili kuwadhoofisha watu imani. Sasa kama ni Freemason, kwani kuna mtu nimempaga elizi? Au kuna mtu ambaye akachukua dawa fulani? Au kuna mtu ambaye nichinjie mbuzi niletee, au niletee kondoo, au niletee nini na nini, au niletee elizi, au niletee nini? Mimi sifanya, mimi naitaga jina la Yesu na damu, ndio unachokijua mimi.
Amina.
Nilipewa neema na naitumia neema yangu.
Amen.
Yaani kwenye kazi yangu sitaki Yesu andami, ndio ndakuwa nimdai Yesu. Yaani siku nikichukuliwa kwenda mbinguni cha kwanza Yesu, kazi yako nilipiga vilivyo. Nataka thawabu yangu ninakudai. Maana ni haki yangu.
Amina.
Kujikana sio kitu kidogo. Kuna kuumia, kuna kuumizwa, kuna kutamkiwa mabaya, lakini anakupita kwa sababu umemwamini aliyokuita. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana vizuri hapa au nawakimbiza sana?
Tunaelewana.
Waibrania 12, Waibrania 12 mstari wa 14 mpaka 15. Waibrania 12 tumefika mstari wa 14 hadi wa 15 tu nitasoma. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Umeona? Hiyo ni pointi ya kwanza. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mtu anayotaka kuishi lazima awe na amani na kila mtu. Haijalishi ni kichaa, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni masikini, haijalishi ni chizi. Tafuta amani maana unataka kuishi. Ili uishi lazima mruhusu Mungu mwenyewe akutembeze kwa wale watu. Hao watu unaona ni vichaa, hao watu unaona wenye dhiki, hao ndo watakuinua. Haleluya. Hao ndo wataoibeba huduma yako. Haleluya.
Amen.
Usiangalie mazingira, wewe muangalie Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea mstari wa 14. Watu wote na huo utakatifu. Umeona? Yaani kwa watu wote na huo utakatifu. Tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Mtu anataka kuishi anatafuta amani na kila mtu.
Amekuja leo kwenye mji mpya, anatafuta amani. Jirani yangu unaitwa nani? Ah, naitwa Esther. Unaitwa nani? Naitwa Maria. Unaitwa nani? Naitwa Thomas. Oh jamani, mimi ni mtumishi wa Mungu, naishi hapa kwa Mzee Meshuki. Karibuni sana, mbarikiwe na Bwana. Unatafuta amani na watu?
Wote.
Ndio namna ya kuutunza utakatifu, ndio namna ya kuachilia ile neema yako Mungu aliyoweka ijulikane.
Amen.
Maana umeenda vizuri ukawa kabisa, huyu mtu ni mgeni afu anatafuta kujuana kila mtu, mtu namna gani? Wakianza kuchunguza chunguza wanasikia ni mlokole, wanasema basi tunalijenga kanisa. Huyu ndio wa kwetu, huyu ndio kwa tunamsubiria. Haleluya.
Amen.
Tukiendelea inasema hivi, ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Umeona? Kumbe usipotafuta amani na watu wote na usipoutunza utakatifu, kwa namna hiyo huwezi ukamwona Yesu.
Amen.
Kumbe Yesu unatakiwa ujilinde na vitu vingi. Unatakiwa ujitunze na vitu vingi ili umuone Yesu.
Amina.
Maana Yesu hakugombana na mtu. Maana Yesu alitafuta amani na watu wote. Ndio maana alifia ulimwengu. Hakuangalia wanyama, hakuangalia ardhi, hakuangalia binadamu, alikubali kufa kwa ajili ya vitu vyote ili viwe na uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 15. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu. Kumbe unatakiwa uilinde ile neema ya Mungu. Ile siku ya kwanza uliokoka uliokolewa kwa neema. Na unatakiwa hiyo neema ulioipata uilinde usije ukapungukiwa. Ikitoweka ina maana Mungu haishi ndani yako. Hayuko. Ni kopo, kilichokuwa ndani hakipo. Haleluya.
Amen.
Inaendelea nasema, shina la uchungu lisije likakuchukua na kuwasumbua na watu wengine. Watatiwa unajisi kwa hilo. Umeona? Kumbe ukiweka tena uchungu ni dhambi nyingine. Mtu aliyokoka atakiwa na uchungu. Uchungu inabeba vitu vingi: jazba, hasira, manunguniko, ukorofi, Vitu vyote vinaofanana na uchungu. Ukiwa mtu umeokoka utakuwe navyo. Ukiwa navyo ina maana utawatia wenzako unajisi. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, ikiwa kama mtu uliokoka, una mauchungu, anasema yaani mtu fulani namchukia, nina uchungu naye. Oh! Yaani light angekufa ningefurahi, ningesherekea. Na maana una uchungu. Unatamani hata afe ili wewe ufurahi. Sasa akifa utamrudisha? Hata Si ndio?
Hapana.
Kwa kumbe natupasa hata leo unaokuumiza usimwombee mabaya ili uchungu usiingie ndani yako, mbariki.
Amina.
Ndio maana Yesu anasema wabarikini wote wanaowaudhi.
Amen.
Wabarikini na msiwalaani. Wabariki. Wabariki tu. Wabariki. Yaani wewe unavyowabariki unawapalia makaa. Maana vita si vya kwetu, vita ni vya Bwana. Haleluya.
Amen.
Vita ni vya Bwana. Kwa hiyo unapombariki katika yale mapigo yako, ina maana unaruhusu fimbo za Mungu zimwangukie na yeye. Zinaondoka kwako, zinamrudia yeye. Haleluya.
Amen.
Maana shetani anajua kutupa mpira lakini kudaka hawezi. Yesu anadaka alafu anaanza na namba 3 pale, anaanza na namba 5 pale, anaanza na namba 6 pale. Haleluya. Lakini shetani hawezi. Yeye anatupa kombola puu. Ukilikamata unaanza unalipoesha makali, unasema kwa jina Yesu wewe kimbola nimekuharibu. Sasa ninakurudisha kwa waliokutuma. Oh yeah. Sikilizia huko. Utamkuta mtu yuko juu hapa hana hata nguo. Maana alikuwa anaanga akijua hapa hakuna nguvu ya Mungu, anashangaa yuko yuko juu hapa afu hana hata nguo. Inatokeaga. Kuna siku moja nikiwa Arusha, nimekaa pale nyumbani kitandani, ndio nataka nianze kushukuru, nikaona vimama vitatu vimetokea kwenye kona pale, vimeshikamana hivi pa, vinakuja hivi. Mungu akaniambia angalia hapo pembeni. Nilivyogeuka wakageuka nao nisiwaone. Sasa nikasema walikuwa wananijaribu au sipinga kuwa wananijaribu. Sasa kama wanatokea na wafumania kwa macho sijui wanataka nisione uso, sikuwa sikufanya kuona sura zao. Lakini nilivyogeuka hivi na wakageuka nisiwaone sura zao. Kwa hiyo ina maana ni watu ambao nawafaa wakajificha zile sura nisione, maana wanajua nitawalipua.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Akiingia vibaya mtu mimi naua. Wanajuaga wachawi. Mimi sinaga nyingine mimi. Nishadondoshaga mchawi mmoja Arusha. Alikuwa anajisumbua sumbua cha akasema Mungu, kwa nini huyu anasumbua kanisa la Mungu? Kwa nini? Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nimeingia kwenye ile mkesha wa maombi nikasikia uchungu na hasira ya Mungu inawaka. Nikasikia natamka kwa maneno mazito kwa uchungu. Nikamwambia Mungu, na leo ijulikane wale wachawi wote wanaesumbua kazi ya Mungu, nataka niwaone kwa damu. Oh yeah. Sikujua hilo neno Bwana limeumbika. Linamtafuta mtu huko, huyo anaosumbua. Hilo moshono mtu ajali.
Amen.
Pelekwa huko Mount Meru, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikaja kupewa sifa na nani hawa. Na mshirika mmoja akaniambia, mtumishi, unajua jirani yetu hapa amepata ajali kubwa, sijui kama anapona. Nikaambia vunga, naelewa. Sikumwambia mtoto kanisani, nikapotezea. Maana ilikuwa asili yangu mimi na nani? Na Mungu, naelewa tulichokifaa.
Mm.
Nikavunga. Yaani nikapotezea kwanza. Kesho yake Jumamosi, mama yangu akiniambia, mwanangu Beni, unajua nikwambie kitu? Yaani yule baba pale alikuwa anatusumbua, amepata ajali. Kama mama ninajua. Na kwanza Jumamosi ndio siku yake ya mwisho ya kuishi. Ah, mimi sianga. So umesema, mimi ndo nakupa taarifa sasa, maana najua chanzo. Yaani huyo Jumamosi ikifika ndio siku yake ya mwisho, kama atengenezi. Imefika Jumamosi jioni, hamna mtu. Kwa hiyo mimi hao wachawi nawapenda, nikiwakamata kwenye 18 wasipokubali kutengenezeka mimi naua. Wana faida gani?
Mm.
Biblia inasema mchawi usimwache aishi. Unampa nafasi ya mwisho ya kutengeneza, aache ubaya. Hataki, felemba kabisa. Haleluya. Kwa nini asumbue watu wasimjue Mungu?
Amen. Amen.
Yeye anang'ang'ana tu kuloga, unaloga nini? Yaani unamloga binadamu zako ufaidike nini? Loga wanyama basi, acha binadamu. Loga mashamba, acha binadamu. Watu wapambane.
Hata mashamba haifai kulogwa maana ndio tunakula.
We kila kitu una
Hata mashamba haifai kulogwa maana inatoa mazao.
Sasa si amekosa kazi kuliko auwe mtu amtoe kafara kati ni nguvu kazi.
Hata hii miti ni Mungu ameotesha hivi.
Ili aonekane hana akili basi aloge hata mashamba ili ajaribu kama ucha wake unafanya kazi. Mbona kule Singida wanalogaga machuma?
Amen.
Singida hajui kuloga watu. Kule wanaloga mashine hizi. Mashine za kukoboa mahindi. Wanasema we mashine sasa kuanzia leo utakoboa. Wanaweka majini yao huko ndani. Ukiwasha haiendi. Bora hata wao wanajua kuliko wagusi watu. Watafuta kingine ya kufanya maisha. Maana ukiipoteza nguvu kazi ya kazi gani? Haina maana. Kama unataka kujaribisha kibora chako kinafanya kazi, jaribisha hata kwenye miti kuna ndege wanatua, hebu wapulizie. Uone je, wamekufa, wanasema ah, kumbe inafanya kazi. Ukawamaliza wakoko, lakini sio watu wa Mungu. Ukija huku unataka kufa. Haleluya.
Amen.
Sisi hatutaki kufa, sisi tunataka kuishi.
Amen.
Hapa hafi mtu, hapa anaishi mtu.
Amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Hey, watu wanaomtumikia Mungu hakuna kufa mtu hapa. Hapa anaishi mtu.
Amina.
Watazunguka kote, lakini kwetu wakija ni bahati mbaya, wanaenda wao. Sisi tunabaki. Walijaribu kumtupa Meshach, Abednego na Shadrach, wakijua watakufa. Wanashangaa watu wanatoka kwenye tanuru la moto wazima, funguo zimepigwa pasi. Washangaa watu hao. Mfalme akasema, hawa watu mbona hawajafa? Hivi ule moto wote ule hakuna mtu amedumbukizwa mule akatoka hai. Hawa ni watu wa namna gani? Nebukadneza mfalme akabidi atengue kauli. Anasema jamani, mtu yoyote atao wasema vibaya hawa watumishi wa Mungu na kufa wafe.
Amen.
Mbona? Na mtu yoyote ataotusema vibaya sisi watumishi wa Mungu na wao kufa na wafe. Maana wana faida.
Amen.
Wametupiga vita lakini hatufi. Wamezuia mipango kazi lakini mipango kazi haifi. Wanachotaka nini? Sisi tunawarudishia mapo zao, tunasema hapa hafi mtu, hapa anaishi mtu. Na njia zitafanyika njia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili somo limeeleweka au tumeinua kidogo?
Amina. Eleweka.
Lazima tuambiane ukweli watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Lazima ifike wakati wa ukweli tuambiane ukweli. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuambiane ukweli ili nafsi zetu zipone. Haleluya.
Amen.
Maana Yesu ni wa upendo.